Serikali imeleta fedha nyingi sana kwenye mamlaka za serikali za mitaa, ikiwa ni pamoja na fedha kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya afya, lakini pia fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa na vifaa tiba, lakini na fedha pia kwa ajili ya mafunzo. Na nitoe tu taarifa, niwakumbushe katika kipindi cha miaka mitatu cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zaidi ya bilioni 916, sio milioni, bilioni 916 zimepelekwa kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Kati ya hizi bilioni 624 ni kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya afya.
Sasa tunatekeleza kitita cha uzazi salama kwenye vituo vya kutolea huduma zaidi ya 152 kwenye mikoa yote hii mitano. Maana yake ni nini? Maana yake kwenye vile vituo vyote vyenye huduma ya mama na mtoto ambao wanafanya upasuaji, tunaita kitaalamu CMOC centers, kitita cha uzazi salama kimefika. Na malengo ya kufika kule ni kuhakikisha kwamba tunawapa uwezo watoa huduma, lakini tunawapa watoa huduma vifaa ambavyo vina ufanisi wa hali ya juu vya kuchunguza mapigo ya moyo wa mtoto akiwa tumboni, vya kuchunguza mtoto anapozaliwa, lakini pia vya kumsaidia mtoto kupumua, lakini pia na vifaa vya kuwafanya watoa huduma waweze kufanya mafunzo yale tunaita kidogo kidogo lakini endelevu.
Fundisha watumishi jinsi ambavyo wanaweza kutoa huduma za dharura kwa kina mama wanaotokwa na damu nyingi, lakini kwa watoto wachanga ambao wamezaliwa na kushindwa kupumua. Lakini baada ya kuwafundisha pia wali identify champions, mabalozi. Na huu ni mradi wa kipekee kwa kutumia mabalozi, kwa sababu tumeona mabalozi ndio wamekuwa chachu kwenye vituo. Yaani kwenye vituo vingine, kwenye miradi mingine tunafundishwa na tunawacha wote wanaendelea, lakini hapa kuna balozi ambaye akija mgeni anamcapture na anahakikisha anajua.
Kuna kifaa kinaitwa moyo, tunamfungia mama anapokuwa kwenye uchungu. Hiyo imeturahisishia kazi kwa sababu wamama tunao wengi wanaojifungua, na pia kusikiliza fetal heart kwa kila mama imekuwa wakati mwingine inakuwa changamoto, lakini tunapokuwa tumeweka moyo, mama nampa maelekezo kwamba baada ya nusu saa utarudi, na unapoangalia kwenye moyo unaangalia zile reading zote ambazo mama alikuwa hayupo anafanya mazoezi. Kwa hiyo wakati mwingine ilikuwa inakuwa ni vigumu kwamba kila nusu saa uende usikilize fetal heart kwa nani? Kwa mama. Huo ni upande wa moyo kwa kweli umetupa, na ni rahisi kudetect au kuweza kugundua kwamba sasa tumepata abnormal fetal heart au fetal heart hazikwenda sawa. Kwa hiyo kama zimeenda juu, kama zimeenda chini, ni rahisi kuzitambua kwa urahisi. Huo ni upande wa moyo. Upande wa upright position, siku za nyuma tulikuwa tunatumia upright ambu bag ambayo ni horizontal. Kwa kweli kwa horizontal imekuwa na changamoto fulani, lakini kwa upright kwa mfanyakazi ni rahisi sana kutumia kwa sababu unakuwa umesimama, hauhitaji kuinama. Kwa kweli hiyo imetuletea matunda mazuri.
Kabla ya mradi wa Safer Birth Bundle of Care kufika kwenye hospitali yetu ya wilaya, tulikuwa na idadi kubwa ya wamama ambao tulikuwa tukiwapoteza kwa kutokwa na damu nyingi, pia na watoto ambao tulikuwa tukiwapoteza tukisema ni wafu, kumbe walikuwa ni wako hai, kwa kutokujua kwamba ni wafu au ni wahai, kutokana na idadi kubwa ya watoto na wamama ambao tunawapata kwenye kituo chetu. Lakini baada ya mradi kuja, kuna vingi tulivyojifunza vimetuongezea ujasiri wa kuweza kutoa huduma iliyo sahihi kwa mama na mtoto, pia kwenye kumhudumia mama anayetokwa na damu na kumsaidia mtoto ambaye amezaliwa na kuchelewa kulia ndani ya dakika ya kwanza. Kwa hiyo tunashukuru mradi wa Safer Birth Bundle of Care pamoja na hospitali ya Haydom Lutheran kwa msaada wa vifaa walivyotuletea katika hospitali yetu ya wilaya.
Hichi kitita kwa sisi tumeneemeka nacho sana, kimetujengea pia wafanyakazi wenzetu kuweza kufika. Kuna vitu ambavyo tumevitengeneza kama kuchukua mifano hai ambao tunaenda moja kwa moja kwa mama